Saa hii tunapambana kuzuia janga la Ebola kuingia nchi yetu. And if you go to the border points, Busia, Malaba, you will find people dressed in a certain way, wanakuscreen, wanataka kujua temperature yako. Tunajaribu kuzuia ugonjwa huo usiingie Kenya. But remember, Busia and Malaba are not the only places ambao kuna kivuko. Watu wanavuka kila pahali. We have a very porous border. And we have a lot of information, including on soft copies, which I can share with you so that we educate our people to be careful. Let our people be careful. We may not stop them crossing, but we can educate them so that they stay safe.
Sisi watu wenye tuko mpakani hapa, inafaa watuelimishe maneno ya Ebola. Inafaa watuambie kama wameweka vipimo mahali, watuambie viko mahali fulani, Wakenya waende wapime, mtu yote mwenye anapita aende apime.
Swala la Ebola naona serikali inafaa itilie mkazo kwa kuitilia mkazo na maanani kuhakikisha hizi entry points zetu ziko na wale watu wa kuweza kupima na kujua ule kupima na kuweza kuset aside hizo centers za kuweza kuisolate watu kwa sababu
Wanapima wenye wanaingia na mabasi, lakini sisi wenye tunapita kwa miguu, wale wenye wanapita kwa pikipiki, hakuna vipimo vyovyote, tunapita tu. Wale pia wenye wanatoka kule kwa miguu wanapita tu. Oe, mask zilienda na corona. Tangu wakati wa corona zile basics za mask, ku keep distance, hizo ziliisha.
Hofu yetu ni kwamba kuna wale watu wenye wanafanya biashara Kenya wanaenda Uganda, so hao wanapitanga hapa na hawapimwi. So hao wanaweza kutuletea hiyo maugonjwa. Tunaomba serikali watusaidie kutuletea vipimo hapa Kenya.